A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ila akhir alayat allati tatahaddathu 'ani siyam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo insha Allah katika kipindi hichi tutaona kama mada inavyojieleza hapo juu, funga iliyo mbaya kabisa. Ni ipi funga iliyo mbaya kabisa? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufahamisha funga hii pale aliposema kwamba rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, kwamba huenda kwa mfungaji kusinufaishe kitu chochote katika funga yake isipokuwa ni kukaa na njaa na kiu. Wa rubba qaimin laysa lahu min qiyamihi illa sahru wattaabu, na vile vile huenda kwa mwenye kusimama visimamo vile vya usiku kusinufaishe na kitu chochote katika kisimamo chake ila ni kukesha na kupata tabu. Huna Rasul sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu anatufahamisha watu hawa ni kama wale ambao kuwa tukianza katika swala zima la funga tunaanza na nia. Kwa hiyo watu hawa ni wale ambao kuwa pengine huwaona watu wanafunga tu na wao wanafunga, na watu hawa sana utawaona pengine baada ya kumaliza Ramadhani tu hurudi katika masi yao. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa akijitahidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ibada zake kama alivyokuwa akijitahidi katika miezi mingine. Kwa hiyo utaona baadhi ya watu husimama usiku, hulisha maskini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, lakini katika miezi mingine hupuuzia katika swala hili. Kwa hiyo mtu huyu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha kwamba hakuna atakachokipata katika sehemu yake isipokuwa ni kukaa na njaa na kiu, na vile vile katika kisimamo chake isipokuwa ni kukesha na kupata tabu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kama mtu aliweka nia kama hizi, basi tunatakiwa tuziondoshe, kwani ni nia mbaya, na hii funga haitonufaisha mtu chochote ila ni kukaa na njaa kama tulivyosema na kiu, au kukesha tu katika usiku wake. Kwa hiyo tujitahidini tunapoeka nia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi tuweke nia ambazo kuwa Allah kwa kutusamehe madhambi yetu, lakini pia na kutubia yale yote ambayo kuwa tulioyafanya nyuma na kuto kuyarejea tena. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie funga zetu, atutakabalie ibada zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.